Kwanza kabisa nikutakie heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Unapouona mwaka mwingine ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la heri. Mapambano yaendelee, kazi iendelee. Basi kunako ulimwengu wa soka, kunako dunia ya mpira, uwe unaambiwa NBC Premier League ambayo ni ligi kuu ya Tanzania jana iliweza kuendelea, ikiwa basi ni vinara Yanga wameendelea kuitawala ligi kuu bara, ikiwa basi ni msimu wa moto, msimu mzuri. Yanga ameanza vizuri na sasa tunaona maendeleo yake kuwa mpaka sasa anaongoza ligi kwa jumla ya pointi 23. Lakini pia usisahau kuwa Simba Sports Club leo pia watacheza na wanalambalamba Azam. Ikiwa basi Simba ataweza kushinda hiyo mechi, na maana atamtoa Yanga pale kileleni na ataongoza kwa pointi 24. Pengine akidraw au akipigo, Yanga atabaki kama kinara wa ligi kuu Tanzania bara. Basi kwa sasa Young African Sports Club wanaongoza kwa ligi wakiwa wamecheza mechi 9 na wana pointi 23. Nafasi ya pili inaenda kwa Simba Sports Club ikiwa basi wamecheza mechi 9 na wana jumla ya pointi 21. Coastal Union hawajabaki nyuma, wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 10 na jumla ya pointi 17. Lakini pia Polisi Tanzania wakiwa wanashika nafasi ya 4 na wakiwa wamecheza mechi 10, lakini usisahau pia wana jumla ya pointi 16. Dodoma Jiji ambao jana walipigwa ya jumla ya goli 4 na Young Africans Sports Club hawajabaki nyuma sana, wako kwenye nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi 10 na pia jumla ya pointi 16. Mbeya City nafasi ya 16 pointi 10, pointi 15 wakiwa wamecheza mechi 10. Azam Sports Club nafasi ya 7, lakini pia usisahau wamecheza mechi 10 jumla ya pointi 15. Namungo FC, hii ni timu ya waziri mkuu au vipi bana? Hassan Majaliwa, hongera sana mzee. Basi yuko nafasi ya 8 akiwa na jumla ya pointi 12 akiwa amecheza mechi 10. Lakini pia Geita Gold hawakubaki nyuma nao, nafasi ya 9 ikiwa amecheza mechi 10 na jumla ya pointi 11. Mbeya Kwanza nafasi ya 10 na wakiwa na jumla ya pointi 10, lakini pia wamecheza mechi 10. Lakini pia tusisahau KMC pia nao hawakubaki nyuma, wa majamaa wana jumla ya pointi 10, wamecheza mechi 10, wanashika nafasi ya 11. Usisahau Kagera Sugar pia nao nafasi ya 12 wakiwa wamecheza mechi 9, lakini pia wana jumla ya pointi 9. Ruvu Shooting nafasi ya 13 wakiwa na pointi 9, lakini pia wakiwa wamecheza mechi 9. Nafasi ya pili kutoka mwisho inaenda kwa Tanzania Prisons wakiwa na pointi 8 wakiwa wamecheza mechi 10, lakini pia wakiwa wanashika nafasi ya 15. Nafasi ya mwisho kabisa, mtu ambaye anaburuza mkia wa ligi ya NBC Premier League ambayo ni ligi kuu ya Tanzania, basi ni Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Mtibwa Sukari unaambio mpaka sasa ameweza kucheza mechi 10 na amepoteza mechi 4 na mpaka sasa jumla ya pointi zake katika hizo mechi zote alizocheza unaambiwa ana jumla ya pointi 7 na anashika nafasi ya 16, ambaye ndio timu ya mwisho. Ni timu ambayo inaburuza mkia wa ligi kuu ya Tanzania ambayo inajulikana kama NBC Premier League. Huo ndio msimamo wa ligi ya Tanzania NBC Premier League kwa sasa. Kinara ni Yanga. Vipi matokeo yataendeleaje? Ataendelea kuongoza ligi au Simba atampiga chini? Kumbuka hizi zote ni harakati za kuwania ubingwa wa NBC Premier League. Hii ni Kiswahili TV all the way from the grid boost the grid yetu yetu, tunatokea Arusha. Karibu sana uisupport channel yetu pia kwa kusubscribe, kwa kubonyeza neno subscribe, kisha unabonyeza kengele na toa maoni yako pia, na usisahau kulike video zetu. Tunakukaribisha sana, tunakutakia kila laheri katika mwaka 2022. Karibu sana.